Hujambo na karibu ndani ya Tom the Journalist YouTube channel. Leo nimesafiri hadi mawinguni nikaenda nikatua katika nchi ya England, sehemu ijulikanayo Shirebrook, Derbyshire, ambapo alizaliwa mwigizaji maarufu dunia nzima kwa jina la Jason Statham. Alizaliwa mwaka wa 1967, tarehe ikiwa ni 26 mwezi wa Julai, mji wa Shirebrook kule England. Jason Statham katika maisha yake ya ujana alikuwa akifanya kazi za kawaida kama vile kuuza kwenye maduka rejareja. Kumbuka babake pia alikuwa akifanya kazi ile ile ikiwemo uchimbaji wa migodi. Lakini pia alipenda kujifunza kupigana, yani martial arts and kickboxing, na pia vile karate. Alikuwa pia mchezaji mahiri wa mpira na pia mpiga mbizi ama ukipenda kuogelea. Huo ni mwaka wa 1990. Alijitoza katika ulingo wa uigizaji mwaka wa 1998. Alikuwa mhusika katika filamu inayojulikana kama vile Smoking Barrels. Huo ni mwaka wa 1998, na vile vile katika filamu ya Snatch, hiyo ama huo ni mwaka wa 2000 ama 2000. Kwa vile hizo filamu Barrels na Snatch zilifanya vizuri sana kwenye masoko, Jason Statham alipata kuwa mhusika mkuu katika filamu ijulikanayo kama vile The Transporter. Huo ni mwaka wa 2002 hadi 2008. Alicheza kama Frank Martin katika hiyo filamu ya The Transporter. Aliweza kuwa mhusika katika filamu kama vile The Italian Job, huo ni mwaka wa 2003, Crank mwaka wa 2006, War mwaka wa 2007, The Bank Job mwaka wa 2008, The Mechanic mwaka wa 2011, Spy mwaka wa 2015, Mechanic Resurrection mwaka wa 2016, The Expendables mwaka wa 2010 hadi 2014, Fast and Furious franchise na pia vile vile Hobby Show, huo ni mwaka wa 2019. Tuzungumzie pia maisha yake ya kawaida na pia mahusiano. Amekuwa katika mahusiano na mwanamtindo kwa jina Rosie Huntington Whiteley. Walitangaza kuwa wachumba rasmi mwaka wa 2016. Wakapata mtoto wa kwanza wa kiume mwaka 2017. Vile vile mtoto wa kike wakaweza kumpata mwaka wa 2022. Wote wanaishi katika mji wa Beverly Hills nchini California. Na vile vile ningependa ufahamu kuwa Jason Statham anapenda kuendesha boti na vile vile kukwea milima. Na usilojua kuhusu Jason Statham ni kuwa alikuwa video vixen. Yani wale watu ambao hurembesha video. Na nitaweza pia kutajia ngoma tofauti na pia wasanii na pia mwaka ambapo huyu Jason Statham alikuwa video vixen. Nakwambia story yake ni tamu sana. Kwanza naomba ukaweze kufinya alama ya subscribe, weka like na pia comment, uniambie kama ushaisikia story ya Jason Statham, na kama ndio unasikia kwa mara ya kwanza basi naomba tu ukaweze kunieleza pale kwenye comment section. Naam. Nyimbo kama vile Coming yake msanii The Shaman mwaka wa 1993. Vile vile alikuwa katika wimbo wa Eroshua. Wimbo ni huyo ni msanii, alafu wimbo ni Run to the Sun, mwaka ni 1994. Vile vile alikuwa katika wimbo wa The Beautiful South, hiyo ni wimbo ya huyo msanii, Wimbo ni Dream a Little Dream of Me. We! Na vile vile alikuwa katika wimbo wa Calvin Hans kama Vixen. Wimbo unajulikana kama vile Summer Driver. Alikuwa kama yani driver. Ukitazama hiyo video utamuona akiwa kama driver. Huyu jamaa ameshinda mataji mengi sana kwa sababu ya kazi zake nzuri. Kumbuka filamu zake huwa nzito sana, yani huwa very rough kwa lugha ya Kiingereza. Yani huwa ni msee mwenye ako na yani vita, yani ni msee mwenye anapenda violence. Hapa Kenya tunasema hivyo, violence. Ni msee ambaye anapenda I want problems. Yani ukitazama video ya Jason Statham roho yako itashinda tu ikidunda, kwa sababu yeye huwa tena yuko kwenye speed speed tu. Kwa hivyo aliwahi shinda mataji kadha. Naomba nikutajie mwaka na pia jina la taji na pia movie yenye ilimletea hilo taji. Na ningependa nikutajie taji kama vile alikuwa mshindi katika taji la Actor in Comedy. Huo ni mwaka wa 2015. Movie ni Spy. Aliweza kuwa best actor in comedy katika movie ya Spy. Vile vile katika huo mwaka tu wa 2015, katika award ya Choice Movie Villain, alishinda katika movie ya Furious 7. Award yake ilikuwa inajulikana kama vile Choice Movie Villain. Then mwaka wa 2024 alishinda taji la Worst Picture. Najua unashangaa sana. Unajua kule majuu ama kule ugaibuni, wanaweka categories tofauti tofauti kama vile worst act, worst picture, samahani, worst picture. Inamaanisha kwamba hiyo movie ilikuwa mbaya zaidi. Maybe watazamaji hawakufurahia, but ilipata mauzo. Unajua kule wanaangalia mauzo, hawaangalii kama filamu ni nzuri au mbaya, wanaangalia imeleta hela ngapi. Na Jason Statham aliweza kuleta hela mingi sana katika movie zake, kwa hivyo ni tajiri sana, kama huna habari, ni tajiri sana kule California. Naam, mwaka wa 2024 alishinda award ya Worst Picture katika movie ya Expendables 4. Expendables 4. Kumbuka katika movie ya Expendables 4 alishirikisha waigizaji wengine wengi kama vile Rambo, Jean-Claude Van Damme na wengineo wengi kama vile wengineo wengi nitakutajia. Alafu mwaka wa 2024 aliweza kushinda award kwa jina la Worst Actor. Worst Actor. Najua unashangaa. Yani mwigizaji mbaya zaidi. Alishinda katika movie ya Expendables pia. Naam, hiyo ndio historia yake nani, Jason Statham. Na vile vile ningependa tu ujue, nikirudia, alizaliwa mwaka wa 1967, tukiweza kuondoa katika mwaka wa sasa ni ambao ni 2024, tutapata ya kwamba yuko na miaka 55 kuendelea. Na vile vile alijaliwa kupata watoto wawili na bado hadi sasa yuko hai. Naam, sijui ni movie gani ya Jason Statham ushaitazama ikakubamba zaidi. Naomba ukaweze kuniambia kwenye comment section. Amekuwa wako hapa hivi msimulizi Tom the Journalist. Ile tu zawadi ambayo unaweza nipa ni kunipa subscription ama kusubscribe ama ukipenda kujisajili katika hii channel. Vile vile like hii video na pia ndiposa watu wengine pia wakaweze kujua historia fupi kuhusu Jason Statham. Natumai unamfahamu zaidi. Wengi wenu mnapenda kutazama video za kwake na zimeweza kuigizwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kuna jamaa fulani hapa nchini Kenya anajulikana kama DJ Afro. Kwa hivyo kama umehappen ama umetazama video moja ya DJ Afro na Jason Statham yuko ndani, basi natumai umeweza kuenjoy sana, kwa sababu huyu jamaa pia ni mcheshi. Si umeona aliweza kushinda best actor in a comedy. Yani huyu pia ni comedian na pia ni video vixen. Yani nakwambia baada ya hapa tafuta zile nyimbo ambazo nimekutajia ya kwamba alihusika kama Video Vixen, nenda ukatazame na tumai ya kwamba utaenjoy. Bas, tukutane katika video nyingine nikizungumzia kuhusu actor ama msanii ama mtu yoyote mashuhuri hapa duniani. Mtu yoyote mashuhuri ama ukipenda any famous person. Na pia vile vile unaweza suggest nikaweze kuzungumzia nani, ungependa kusikia historia ya nani. Naomba pia ukaweze kunieleza pale kwenye comment section. Niambie tu ungependa nizungumzie nani katika next video. Thank you so much, na kukumbusha tu kusubscribe, kulike na kucomment hii video, na tupatane kwa video nyingine. Asante na bye bye.